Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini Tanzania TFDA imetoa angalizo kwa wananchi kuwa makini juu ya uwepo wa bidhaa zisizo na ubora za chakula na vipodozi ambavyo baadhi yake vinatumika na kuendelea kuuzwa nchini huku vikileta madhara mbalimbali kwa wanaotumia. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa uhusiano wa mamlaka hiyo Bi Gaudensia Simwaza wakati akionyesha na kufafanua kwa waandishi wa habari baadhi ya bidhaa na vipodozi vilivyobainika kuwa na madhara na ambavyo bado vipo kwa kificho madukani na kuendelea kutumika. Baadhi ya vipodozi hivyo ni pamoja na mafuta ya Carolite, losheni ya Top Lemon, Jaribu na vinginevyo.
Bidhaa sio hiyo tu, zipo nyingine nyingi. Nimesema changamoto ni njia za panya katika vile vituo vya forodha ambavyo vinatambulika kisheria, ambapo kuna wasimamizi wengine wa sheria. Kwa mfano kuna wenzetu wa TRA utawakuta, wa uhamiaji utawakuta. Lakini kwa mfano tukiongelea, kwa mfano unakuta kwa nini wahamiaji haramu hapo? Kuna njia za panya. Wengine mara nyingine nasikia wamekamatwa kwenye malori. Ndio hivyo hivyo hata hizi bidhaa ambazo ni za chakula, za dawa, za vipodozi zinapita. Lakini sisi tunalitambua hilo, ndio maana tunaimarisha ukaguzi katika soko. Mwisho wa siku zitakuwepo sokoni. Changamoto moja hapo, kwa mfano unakuta mtu anauza amebeba kichwani. Sasa hao kidogo itakuwa ni ngumu kuwafikia. Mtu amebeba kichwani tutawakamata wangapi? Tunafahamu kuna wale ambao ni importers, tunafahamu wale ambao wana maduka makubwa, tunafahamu supermarket. Kwa hiyo tunaenda katika wale ambao wana eneo ambalo tunasema maeneo yenye address. Unaenda pale, unakamata mzigo, tunauteketeza.
Tuendelee na Kurasa. Idara ya Habari Maelezo imewataka waandishi wote wasiokuwa na kitambulisho cha serikali cha kufanyia kazi ya uandishi wa habari cha press card wasiingie kufanya habari katika bunge maalum la katiba linaloendelea mjini Dodoma. Akiongea na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Bwana Asa Mwambene amesema kuwa utaratibu huo umekuwa ukitumika miaka yote, lakini watu wamekuwa wakipuuzia kuwa na vitambulisho hivyo rasmi.
Yeyote anayetaka kwenda kuripoti kuhusu mchakato unaoendelea wa kupata katiba mpya, basi awe na press card ya mwaka 2014. Na ni jambo muhimu, na tumerahisisha sana utaratibu za kupata press card. Unaweza kupata press card leo leo ndani ya masaa 2 au saa 1 unaweza kupata press card. Kwa hiyo yeyote anayefikiri kwamba angeweza kuingia bungeni, naomba asijaribu, kwa sababu taratibu zimewekwa, ziko wazi, na nasisitiza tu kwamba ni muhimu kupata press card, na kwa hasa kwa marafiki zangu waandishi wa habari.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii nchini Tanzania imeeleza kukabiliwa na changamoto ya kushindwa kuboresha huduma katika zahanati nchini kutokana na kutofuatwa kwa utaratibu wa ujenzi wa zahanati unaotaka zahanati hizo zijengwe moja baada ya nyingine na badala yake zimekuwa zikijengwa kwa pamoja katika kila kijiji. Kutokana na tatizo hilo, wizara imeshindwa kutekeleza mahitaji halisi ya zahanati kama vile rasilimali watu, dawa, vifaa tiba pamoja na motisha kwa wafanyakazi na miundombinu mingine.
Ni vema watendaji wakuu wa mikoa na wilaya tukawahimiza kwanza kujenga vituo vipya vichache ili viwe vinakamilika kwa wakati kuliko kuongeza vituo vya kutolea huduma. Yani kuliko kuongeza tu vituo ambavyo havitoi huduma. Sasa tunasema viwe vichache vitoe huduma, kupunguza umbali wa kufikia huduma hizo mgonjwa anazozihitaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.